Hata hivyo, wizara imejitahidi.
Mimi nitakuongeza 5 kwa kiti hichi.
Ambao umeongezewa dakika 3.
Tano, mwenyekiti, wajibu wake haijautekeleza. Tuliidhinisha bilioni 9.
Naomba sasa nimkaribishe Profesa Omar Faki Hamadi, mwakilishi wa wananchi jimbo la Pandani, akifuatiwa na Mheshimiwa Fatuma Ramadhan Mohamed Mandoba na Mheshimiwa Hamis Mohamed Amrani Hijazi, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mkoani, ajiandae. Asante sana Mheshimiwa Profesa, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikushukuru kwa kuniruhusu na kunipa fursa hii na kunipa dakika 15 ambazo kwa mujibu wa kanuni ni sawa. Kiti kinaweza kuongeza au kupunguza 5 kwenye ile 20, kwa hiyo ni ndani ya kanuni.
Mheshimiwa, samahani, kama una mambo mazuri nitakuruhusu, lakini kama utakengeuka nitakupunguzia. Kama utaenda vizuri nitakuongezea dakika 5 ziwe 20 kamili ili mambo yaende vizuri. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwangu yanaweza kuwa mazuri, kwako yasiwe mazuri, lakini nitajitahidi yawe mazuri pande zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzuri ni kuendeleza nchi yetu na mimi niko katika hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukushukuru na nianze na bajeti, mchango wa bajeti hii kwenye suala ambalo aliliishia katikati Mheshimiwa Said Ali Mbarouk, suala la mantiki ya kuanzisha Wizara ya Uchumi wa Bluu, lakini baadaye serikali kwa miaka mingi imekuwa ikiitelekeza wizara hii. Huwezi ukawa na image ya rais. Mheshimiwa Rais Mwinyi alipokuja Zanzibar, yeye image yake kubwa ilikuwa ni uchumi wa bluu, lakini utekelezaji wa kibajeti wa kifedha hauonyeshi hilo jambo. Asilimia 16 ya fedha ya maendeleo kwenye mwaka 25/26 haionyeshi kwamba serikali ina nia ya dhati maneno yake kuendana na vitendo. Inaonekana kwamba dhana ya uchumi wa bluu imekuwa dhana ya kisiasa zaidi kuliko dhana ya kimaendeleo ya uchumi. Na hili linaweza kubadilika ikiwa serikali itaamua kubadilika. Tuwekeze fedha za kutosha kwenye miradi ya maendeleo ya wizara hii au kuondoa kama hatuja kuwa tayari, ili mradi hii asilimia 16 ambayo inaonekana ufanisi mbovu chini ya kiwango cha F kama ni grade za chuo au za skuli. Kwa hiyo mimi naomba serikali iamue kweli tunakusudia kwenda kwenye uchumi wa bluu au tunaenda nalo kisiasa tu. Kama ni kisiasa tuende hivi tunavyokwenda. Sisi wengine tunapata pa kusema zaidi, kwa sababu kama serikali haitekelezi ile wajibu ambayo imeahidi, sisi tunadhani kwamba haistahili kuruhusiwa kuendelea hivi na njia nyingine labda itumike. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, wizara hili lenye nia au matumaini makubwa ya kiuchumi, huwezi kusema kwamba kwa mwaka mzima imekusudiwa kupata mapato ya bilioni 13. Uwekezaji mkubwa unaofanyika katika wizara hii na matarajio ya mapato katika wizara hii. Hata hivyo, wizara imejitahidi, imefikia asilimia 75 ya ile bilioni 11.2 ya mwaka jana, lakini serikali wajibu wake haijautekeleza. Imewapa wizara hii asilimia 20.4 kwa ujumla wake, na nyingi zimekuwa za mishahara na vijuruzukuruzuku kwenye zile taasisi ambazo bado zimekuwa zikitumia fedha ya serikali bila mafanikio, bila kuonyesha tija, ikiwemo ZAFICO. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato ya mwaka huu yameambiwa tutakuwa na mapato ya bilioni 13.2 ambayo ni ndogo sana kulingana na uwekezaji mkubwa ambao wizara hii imekusudiwa kufanya kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akiahidi tokea alipoingia madarakani. Mimi nadhani serikali na wataalamu wa uchumi wa bluu hawajakaa wakaangalia vyanzo vizuri ambavyo havimuumizi mwananchi vya kukusanya mapato kwenye wizara hii, na mapato ya 13.2 bilioni kwa mwaka mzima ni target ambayo si sahihi kulingana na uwekezaji wake. Lakini ukiangalia Yale matumizi wanayopewa ya asilimia 16 au asilimia 20.4, unaweza kusema wao wamejitahidi, hiyo waliopangiwa wakafikia asilimia 75 wamejitahidi. Mantiki yangu hapa ni kusema kwamba Wizara ya Fedha na tume yetu ya mipango iamue tunataka kufanya nini kwenye uchumi wa bluu ili wizara hii iweze kufanya kazi kama ambavyo imekusudiwa na Rais pia ambavyo ameazimia huko nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye matumizi nimesema asilimia 16 za maendeleo mwaka tunaomaliza si jambo zuri, ni aibu kwa serikali. Mwaka tunaoenda nao imepangiwa asilimia 92 ya bajeti ya wizara kwenda kwenye maendeleo, ni jambo zuri sana. Lakini je, fedha itapatikana? Hilo ndio suala la kujiuliza, ili wizara hii iweze kukidhi matakwa ya nchi na matakwa ya wananchi na uchumi kuzunguka, basi hii asilimia iliyotajwa 92 ya maendeleo tunaomba ipatikane yote kwa ujumla wake, au kuwe na marekebisho na review ya mpango wa wizara hii ili ufanisi kifedha uonekane mwisho wa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye maendeleo ya mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa hadithi ndefu, fedha nyingi tunaidhinisha hapa ya utafutaji mafuta na gesi asilia, lakini matokeo hayajaenda sambamba na yale mafedha mengi tunayoyaidhinisha hapa. Ingawa ukienda nyuma ya pazia ni kwamba hiyo fedha wenyewe inaidhinishwa kwenye makaratasi, uhalisia haipatikane. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tuliidhinisha bilioni 9 kwenye shughuli hii ya utafiti wa utafutaji wa mafuta na gesi asilia kwa njia ya mtetemo. Mambo yalifanyika sana mwaka juzi na miaka mitatu iliyopita, mitetemo mingi, watu waliathirika sana, wengine hawakulipwa fidia hadi leo. Lakini leo hii tena tunaomba tuidhinishe bilioni 35. Mheshimiwa Waziri aje atupe maelezo, bilioni 9 iliyoidhinishwa mwaka jana ilikuwaje, ilileta matokeo gani kwenye utafiti huu wa utafutaji mafuta na gesi asilia kwa njia ya mtetemo? Atuambie tumefikia wapi ile value for money ya bilioni 9 ya mwaka jana, ili tuweze kuidhinisha hii bilioni 35 ya mwaka huu tunaoenda kuanza mwezi Julai mwaka huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kuendeleza usimamizi wa taarifa za mafuta na gesi asilia, mwaka jana tuliidhinisha, mwaka huu tunaumaliza tuliidhinisha bilioni 7. Mwaka huu tunaombwa tena kuidhinisha bilioni 12.3. Ni fedha nyingi sana kwa suala kama hili, wakati hatujaona matokeo ambayo yamejitokeza kwenye hii fedha tuliyoidhinisha mwaka jana ya bilioni 7. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, limetajwa suala la NDR, National Data Repository. Tuliwahi kuzungumza na baadhi ya taasisi zikiwemo ZICTIA, EGAS. Serikali haijaangalia njia bora ya ufanisi ya kuunganisha nguvu kati ya taasisi mbalimbali za nchini mwetu Zanzibar, kuona kwamba NDR labda ingeweza kuunganishwa na kazi ambazo ZICTIA wanazifanya, responsibility na majukumu ya hizi taasisi zisiingiliane, lakini zitumike kuunganisha nguvu ili kuweza kupunguza gharama za mambo kama haya. Kwa hiyo NDR imekuwa story ya mimi tokea niko mjumbe wa kamati ya bajeti tokea 2023, 24, 22, 23 mwishoni inakuja kupitia tume ya mipango, na leo hii imekuja tena hapa tunaambiwa tuidhinishe fedha kwa ajili ya suala la National Data Repository NDR, ambalo tutahitaji kupata ufafanuzi wa hizo hatua za nyuma, fedha zilizoidhinishwa nyuma imefikia wapi kazi yake, na ili tumalize hili jambo tutahitaji miaka mingapi na kiasi gani ya fedha huko tunakoenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kidogo tunaona kwamba hatuna mipango mizuri na nia ya dhati ya kuendeleza hichi kituo cha kuhifadhia data, na hatujaona ule umuhimu wake sana, kwamba jambo hili kuli extend zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili haileti ufanisi. Teknolojia zinabadilika na sisi tunahitaji hichi kuweza kuhifadhi hizo data za mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu lilokusudia kulizuia ni P02 ambalo linahusiana na maendeleo ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazuia fungu hili kwa sababu nchi yetu kama ingekuwa yale tunayoyazungumza yanayozungumzwa kwenye mikutano, kwenye sera, kwenye maneno ya viongozi, Suala la uvuvi ilikuwa litutosheleze sisi kiuchumi katika nchi yetu hii. Tungeweza kuwa na mazao ambayo tunasafirisha sisi tunabaki kutumia tu na kitoweo cha kutosha, lakini hali hii imefikia ile taasisi ambayo tumeikabidhi kazi ya uvuvi inaitwa ZAFICO kwa mfano, tunaendelea kuipa ruzuku kila mwaka. Mwaka huu nao pia tumeipangia ruzuku ya fedha ya kutosha, lakini matokeo hayaonekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwa na taasisi kama ZAFICO halafu wao wenyewe wanachuuza samaki, huja kuwa na taasisi ya uvuvi katika nchi hii. Tupate maelezo ya kutosha hapa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, kwa nini ZAFICO iendelee kuwepo? Kwa nini tuidhinishe fedha? Hata hivyo, fedha tunazoziidhinisha kwenye makaratasi sio fedha inayopatikana. Kwa mfano, ZAFICO mwaka huu wamepata chini ya 1% ya bajeti ya maendeleo. Sasa sijui ni kwa sababu walionekana kwamba hawana wanalolifanya au ni kwa sababu hawakupata fedha hawakufanya wanalotakiwa kulifanya. Serikali itueleze hapa kwa nini ZAFICO inastahili kuendelea kuishi katika nchi ya Zanzibar. Kwa nini tusitafute njia bora ya kuja na taasisi ambayo kweli itasimamia uvuvi katika nchi yetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, nazuia fungu hili moja ni hiyo, lakini pia nazuia kwa sababu ukiangalia Zanzibar, Unguja na Pemba, shughuli za baharini zimekuwa ndio shughuli za kipato cha watu asilimia zaidi ya 20 au zaidi. Serikali ilijitahidi ikatoa boti za aina tatu, katoa zile boti za mita 5 kwa ajili ya uvuvi wa mwani, katoa boti zile mita 7 kwa ajili ya uvuvi wa mshipi na mita 8 kwa ajili ya uvuvi wa jarife. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado wenzangu wamezungumzia hapa, kuna baadhi ya watu waliokopeshwa na wakatimiza masharti ya mkataba hadi leo hawajapata vile vifaa vya kuweza kuanza uvuvi. Serikali tueleze watapata fidia gani baada ya kupata mkopo ule ambao wanatakiwa waulipe kwa kuto kupata vifaa vya kuweza kuanza huo uvuvi, na lini hivi vifaa vitapatikana ili wananchi hawa waweze kuanza uvuvi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia suala la wizara hii kutumia ardhi za watu ambazo wamekubaliana vizuri, tuna ushahidi wa mikataba au barua walizobadilishana na wananchi kwamba ardhi hii tayari tumekubaliana tutakulipeni fidia, lakini hawawalipi, hawawaambii chochote kwamba sasa hivi hatuna fedha, lakini wao wanaendelea na ujenzi wao. Mfano mzuri ni utaje hapa ni mfano wa kule Fungurefu. Inajengwa, yale yanayojengwa kule ni kwenye ardhi za watu ambao ushahidi unaonyesha kwamba ile ni ardhi ya watu na hawataki maelewano inavyoonyesha. Wanataka maelewano ya kisiasa, lakini hawataki yale maelewano ya kuwalipa wananchi wale fidia zao. Tunaomba wizara hii tueleze hapa mfano wa hii ardhi inayojengwa kule Fungurefu, wamefikia wapi na wenye ardhi ile ambayo ni ya wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda cha kusarifu dagaa kule Ndagoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha iliyoanza mwanzo ilikuwa bilioni 7, ikapanda ikawa bilioni 17 kabla ya utekelezaji. Wananchi wa Pemba wanauliza bilioni 6 wanaambiwa zimeshatumika. Tuko wapi? Mbona hatuoni kitu? Tunataka majibu hapa, mustakbal na tarehe mpya ya kuanza au kumalizika kwa ujenzi wa kile kiwanda cha kusarifu dagaa Ndagoni ambacho kilitarajiwa kingemaliza mwezi Agosti mwaka 2025. Tupate tarehe mpya ya kumaliza kiwanda kipi kile na matumizi sahihi ya fedha ile, kwa sababu bilioni 17 si kidogo, bilioni 6 tunaambiwa imeshatumika, hatuna mwelekeo, hapaonekani kwamba kuna maendeleo ya kiwanda kile. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Shumba kwa mfano wanasema wao walitoa ardhi kwa serikali kwa ajili ya ujenzi wa chuo, lakini pia walitoa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya uvuvi ikiwemo kuwa na plant ya kuprocess samaki. Lakini hadi sasa hivi yale waliyokubaliana na serikali, pamoja na kwamba fidia imeshalipwa, imebaki ndogo tu katika lile eneo ambalo limeongezwa, lakini sababu walionyang'anyiwa ardhi hawaioni, kwamba hawaoni hayo mambo yakiendelea. Wanataka kujua kutoka serikali hii ni upi mustakbali wa uanzishaji wa kile kiwanda cha uvuvi kule pamoja na bandari ya samaki, Pamoja na ile plant ya kuchakata minofu ya samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri sana kujua hivi, lakini la mwisho kabisa ni kwamba zile boti ambazo nimezitaja, mtu mzuri ambaye anaweza kutupa tathmini ya ufanisi wa boti zile ni mtumiaji mwenyewe. Asilimia kubwa ya watumiaji wanasema boti zile hazina viwango na hazijafikia ufanisi. Sijui ni upi mpango wa serikali kuhakikisha kwamba huko mbele tutakuwa na boti bora ambazo zina viwango. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, nimalizie kwenye hili suala la uvuvi kwamba tunampa taasisi kama ZAFICO, lakini pia haonyeshi kwamba ni kampuni ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii imejaliwa kuwa na wataalamu.
Mheshimiwa, samahani.
Mheshimiwa, naomba dakika moja.
Mimi nitakuongeza 5 kwa kiti hichi, sio moja.
Sawa.
Nampisha Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwa mimi nimeamua kukupa dakika 5 kwa sababu mchango wako una maslahi mapana ya wananchi wa nchi hii.
Asante.
Hasa hilo ulolisema kwamba ipo haja ya kushirikishwa wadau ili wajue ule uwezo wa vyombo na kuvua, kwa sababu na mimi mvuvi. Katika wavuvi wa nchi hii ukitoa Wakujani na Watumbatu basi hupati mtu mwingine. Asante sana, naomba nimkaribishe Naibu Spika.
Na mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, hivi sasa mwenyekiti wa baraza Dr. Mahmoud Omar Hamadi anampisha kiti naibu spika Mheshimiwa Mwanasha Hamisi Juma ili naye aweze kuendelea na kikao hichi ambapo mijadala inaendelea ya kuchangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwa mwaka 2026 2027. Tayari Mheshimiwa Naibu Spika ameshakaa katika nafasi yake.
Malizia, nimeambiwa umeongezewa dakika 3.
5 mwenyekiti. Na za kwako 2 labda ziwe 7. 5 zinanitosha. Mheshimiwa, naomba dakika hizo 5, pengine nyingi sitozichukua zote.
Haya, malizia mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa nazungumzia kwamba wananchi wale ambao walitoa ardhi yao wakakabidhi serikali kwa lengo la kupata, wakiambiwa kwamba kutajengwa chuo cha uvuvi, lakini pia kutajengwa na bandari ya uvuvi pia na chuo cha uvuvi. Lakini hadi sasa hivi wananchi wamechukuliwa ardhi ile, hakuna kinachoendelea. Wanadhani kwamba ulikuwa ujanja wa kuchukuliwa ardhi yao hadi watakapopata maelezo mengineyo kuliko haya watu wanayodhani sasa hivi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 3 imepita sasa, hakuna maendeleo yoyote katika ile eneo lililoongezwa kwa ajili ya kuanzisha ile fish processing plant walioambiwa watu wa Shumba mjini kule, na wao wameshachukuliwa ile ardhi yao, wizara imeshamilikishwa bila wananchi wale kulipwa fidia zao. Walitaka kujua hapa watarejeshewa ardhi yao au watalipwa fidia haraka au watapata maelezo mengine mbadala ya serikali yao ili waweze kuishi kwa amani. Kwa sasa hivi hawana imani kwa sababu hiyo kwamba walighilibiwa, ardhi ikachukuliwa kwa lengo la kufanya mambo haya, lakini wakamilikishwa wizara ambayo haijawalipa fidia wananchi wale. Ni utaratibu upi ulitumika kuwapa miliki watu ambao wamechukua ardhi kwa mtu mwingine na yule mtu mwingine hajalipwa fidia inayostahili kwa mujibu wa sheria na utaratibu ambao serikali imejiwekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikasema kwamba ZAFICO haistahili kuwepo. Mtazamo wangu mimi na wananchi walio wengi ni huo. Mheshimiwa Waziri atuambie hapa mawazo yetu sisi si sahihi, kwa sababu haiwezekani kampuni ya uvuvi Zanzibar inashiriki zaidi katika kuchuuza samaki kuliko kuimarisha labda uvuvi katika nchi yetu. Imebarikiwa nchi hii wataalamu wengi wa fani hizi za uvuvi. Ukienda vyuo kama IMS, Institute of Marine Science ya University of Dar es Salaam, utawakuta wataalamu ambao wamesomeshwa wengine kwa kupitia njia za serikali. Ukienda SUZA, ukienda hata Sokoine University na taasisi nyingine binafsi, utawakuta wataalamu hawa. Na wafahamu haraka haraka, wako watu 6 ambao wanaweza kuanzisha programu ya masters ya PhD mambo ya uvuvi ndani ya visiwa hivi.
Na labda tukapata wanafunzi kutoka duniani kote, kwa sababu nchi yetu inajulikana, lakini hawatumiki vizuri. Sisi tunadhani wataalamu wale watumike, wanaweza kutumika nusu nusu, wanaweza kutumika kwa ukamilifu wake katika wizara hii, lakini kuwaacha wakidedeleka wakati fani zao ni hizi za uvuvi hasa. ZAFICO ingekuwa na wataalamu kama hawa na iko tayari kuwatumia, tunaamini ingesonga mbele, na kama serikali ingekuwa tayari kuwapatia fedha badala ya kuwapatia 0.8% ya fedha ya maendeleo kama ambavyo mwaka tunaumaliza imewapatia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo lilikuwa ni shauri langu, lakini la mwisho kabisa, serikali katika uchumi wa bluu ipo haja kama ambavyo tasnia nyingine wahasibu wanakuwa na kanzi data yao, yani database inayowatambua wataalamu wa uhasibu. Watu wa ICT wana kanzi data yao inayowatambua wataalamu wa ICT. Kwa hapa tunapoelekea na mwelekeo wa Rais Mwinyi, ipo haja sasa ya kufikiria kuwa na kanzi data ya wale wataalamu na kuwatumia. Kama nilivyosema, si lazima uwatumie 100%, lakini unaweza ukawatumia kwa ushauri kwa zile sehemu zinazohitaji utaalamu, kama ambavyo taasisi ya vyuo vikuu inawatumia wataalamu wote nchini wenye taaluma zinazohusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, tupate majibu kuhusu ZAFICO, kuhusu mashamba ya Shumba ambayo yaliahidiwa kujengwa vitu, serikali haikujenga, imemilikisha, fidia haikuwalipa. Lakini pia tupate majibu kuhusiana na soko la Ndagoni la kukausha dagaa ambalo bilioni 6 zimetumika, wananchi wa maeneo yale wanasema hawaoni kitu kinacholingana na bilioni 6. Kwa hayo machache na kwa muda ulioniongezea, nakushukuru sana. Mungu akubariki. Asante sana Mheshimiwa Naibu.
Asante na kushukuru Mheshimiwa Profesa kwa mchango wako.